Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tayari. Bwana, leo ni mechi kubwa, mechi ya klabu bingwa barani Afrika robo finali, mechi ya kwanza Simba Sport Club dhidi ya Wydad Athletic Club. Niko na baba na mwana, alafu umeshika picha ya Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Hebu geuze hivyo watu waione.
Jitu la kasi.
Bwana, lakini mlikuwa mnamponda huyu jamaa kabla
Ndio maana ujumbe unaeleza.
Zilipendwa.
Hebu soma kwanza ujumbe alafu
kwamba Kibu tusamee, hatujui tulitendalo.
mwisho tukamaliza na kaka.
Mlikuwa mmepotea njia.
Tulipotea njia Kibu, tunaomba tusamehe. Yeah.
Sasa hiyo kusema tu kwa mdomo haipendezi. Kibu mtakuwa mumfanyie jambo sasa.
Jambo ndo kama hivi.
Ndio kama hivi kwamba akiona mwenyewe salamu zinamfikia.
Ndo jambo ndo kama hivi, ndo maana tumetengeneza hii tuweze kumpatia. Na imani yeye mwenyewe akiiona hivi atatusamehe.
Akishajua.
Sasa bana, leo Wydad huyu hapa kaja kwenu.
Wydad kaja wakati mbaya sana ambao Simba Sports Club tunahitaji kwenda nusu finali. Mambo ya robo tumeyachoka. Kama tuliweza kumkanda mtu anaitwa mkandaji, tumemkanda. Sasa huyu yeye nani?
Lakini huyu sasa sio mkandaji huyu. Huyu ameshakanda watu huko Afrika.
Sasa ndo maana mvua kwanza tumezuia.
Inshallah.
Masaa kama 4 mvua inyeshi mpaka saa 12 itaendelea.
Ya 12 itaendelea, itanyesha.
Yaani una maana gani? Kwa hiyo hamtaki leo mvua.
Imeisha brasa. Hatutaki mvua.
Hataki mvua.
Si unasema mvua ndo,
Huyu Mwarabu lazima tumkande kwenye jua.
unasema mvua ndo mambo fulani hivi anakuwa utelezi.
Mvua tukiwa tunacheza na mtani ndo size yake.
Mtani.
Yeye mwenyewe anaelewa mvua ikiwa inanyesha ndo size yake. Huyu Mwarabu anahitaji jua. Ndio maana sisi huwa Mwenyezi Mungu tunamuomba. Tunaomba mvua, baada ya muda tukatishe mvua. Mvua imekatwa masaa 5 kwa mpaka saa 12 jioni niulize kuhusu mvua, nitakwambia.
Kitaeleweka huko.
Kitaeleweka blaza.
Bwana.
Bwana.
Leo ngapi sasa?
4.
Leo 4, kwa sababu tunahitaji kwenda nusu finali, lazima tushinde 4 au 5.
Fainali. Yaani kwa kishindo yani.
Kwa sababu tukishinda 3 wale wanaweza kukupiga hata 6, 7, 8, 20. Sasa tuhitaji kitu kama hicho. Sisi tunahitaji kushinda goli 5, 4, kuanzia 4, 5, 4, 5, kwa sababu tuna hasira nao, kwa sababu wengi wanahisi kwamba Waarabu kwamba ni wako mbinguni, kumbe wapo wamekuja tu kama sisi tu, kama sisi.
4 au 5. Au 5. 5. Nao. Wale kama si. Kama si.
Sasa tumeweza kumfunga mtu anayejiita mkandaji Mwarabu nani labda.
Mkandaji.
Lakini wachukulia poa hawa. Si unakumbuka hao ni ndugu zake na Raja.
Hata kama ni ndugu, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Mnaweza mkazaliwa baba mmoja pia.
Mimi ukiniambia kati ya Raja na Wydad, mimi nitakwambia Raja ni bora kuliko Wydad kwa sababu bingwa kashatumia nguvu kubwa. Sasa hivi yuko lente yente, yani kama vile unakula katoli nini kacholi vile.
Kacholi, kacholi.
Sasa yuko karojoka.
Kajoka.
Sio unaelewa?
Kama
Karojoka. Kwa hiyo mimi ukiniambia Wydad na Raja, Raja nitakwambia bora kwa sababu kwenye grupu zile makundi manne yale Raja na pointi nyingi kuzidi wote. Kwa hiyo nadhani mimi kwangu Raja ni bora kuliko Wydad.
Lakini
Unamzungumzia bingwa mtetezi huyo.
Bingwa mtetezi ndio mzuri, ili uwe bingwa lazima ucheze na bingwa. Ndio maana Feisal Salum Toto Abdalla anahitaji kuja Simba kuja kucheza na mabingwa kama hivi. Ukiwa na Yanga unacheza na
Hii unatubia siri ni
hata leo
Si ndio
anajua.
anatamani
nakuibia siri. Anahitaji kuja kucheza Simba kwa sababu huwezi ukawa unakaa Yanga unacheza na Rivers United unapanda ice nani nini ile Costa ile no ice ice unapanda ice.
kila ni daladala Costa Costa ice ice.
Simba tupande hivi.
Costa nyisi, kwani nyisi mshapanda sana Costa.
Sisi tumepanda Costa, sasa wao wamezidi wamepanda ice huko Nigeria. Haujaona ndugu yangu?
baba na mwana, haya maneno unayasema leo, ukumbuke kwenye mechi kadhaa za Yanga unakuja unasema Yanga wako vizuri msimu huu kuliko nyinyi. Wewe mwenyewe huwa unasema. Leo unabadilika kama kinyonga.
Kusema iko hivi. Mtu anapofanya vizuri msifie. Siwezi mimi Yanga anacheza na Geita nimsifie Geita. Ni kitu ambacho kiwezekani. Au sio mwanangu? Tutakuwa tunaongopa mpira eh?
Hivyo hivyo tunaongopana, tunaongopana
Yanga anapocheza na Geita lazima wasifu Yanga ni wazuri.
wazuri, ni wabovu.
Geita ni wabovu. Kwa hiyo kuwasifu mimi Yanga sio kwamba inanipa ile kwamba mimi naamini asilimia.
Moja kwa moja ni ndio kila kitu
Ndio maana nimuonesha juzi hapa, nadhani mpira kubwa, goli nyingi.
nyingi, hamna loshangilia.
Kila mwanangu kimuuliza zilikuwa ngapi, anakuambia zilikuwa 5.
5.
Sasa sisi kauli mbiu yetu ni kwamba zilikuwa 5.
5
Sasa tunashindwa si kuongea. Kwa sasa Wydad, Wydad Casablanca tunakukaribisha.
Wida Kasaba karibu Mkapa
Welcome to Benjamin Mkapa. Hapa ni Lupaso. Na sisi tunahitaji jambo letu.
lete
Kama tuweza kumfunga mtani, tumemkanda.
tumemkanda mkanda
Tumemkanda. Tumemkanda.
Yaani kama
Tumemkanda mtani.
kanda mtani.
Ye nani?
Ye nani atatokea wapi?
Ye nani na mvua tumezuia shehe wangu.
Kwanza mtani ameiona hii picha huyo hapo.
Hii.
Umemuonesha vizuri kaiona.
Anaelewa. Huyu nani?
mimi
Sema huyu nani?
huyu mimi namuomba Mungu, yani Majeruhi hata mwaka mzima.
Ah, shindwa.
Unajua ni nini?
Ashindwe.
Mimi nataka niongee point. Unajua Simba tangu afunge timu kubwa Afrika, timu kubwa Afrika Yanga, anajitamba, anajiona kama kawa wajuu. Unajua timu Yanga, ziko timu hizi, kuna Raja, kuna Yanga, kuna Al Ahly, ndio timu kubwa Afrika. Subiri basi.
Wydad.
Hii naye ni timu kubwa. Subiri kwanza, ngoja mimi sinataka kuongea.
Mbona changanya sasa
Wewe hapa. Wydad ana kikombe cha kimataifa kikubwa. Una ubavu wa kumfunga na ufurukuti leo lazima ufungwe.
National alikuwa bingwa, National Al alikuwa bingwa na tulimkanda hapa.
Ngoja basi. Ngoja kwanza basi.
Tulimkanda hapa.
Mimi nachokiomba, namuomba Mungu. Namuomba Mungu kwa dua zote leo Simba hapa afungwe chuma tatu, aende kula. Pigwe chuma tatu kama Raja alikufunga hapa pinzani wake. Wewe utatoboa? Ndugu unatoboa?
Mimi nachoweza kusema na namkumbusha ni kwa nini Feisal Salum Feitoto Abdalla hahitaji kucheza na ngozi nyeusi. Kila siku unacheza ngozi nyeusi. Cheza na Waarabu. Yule bwana mdogo anahitaji kuja Simba kucheza na kama hawa Wydad, Raja, National Al. Sasa Yanga anacheza na Rivers United Nigeria. Ngozi nyeusi wanakutana wote kina Aucho, Bangala, Litombo, Bangala, Litombo. Ya nini mie?
Wale wale.
Wote wale wale. Kwa hiyo nachoweza kusema huyu anachoumia ni kuona Simba ndo timu pekee inayoleta wazungu Afrika Mashariki. Huyu hapa kinachomuumiza zaidi.
Sasa nikwambie. Unajua Yanga ni timu kubwa Afrika. Yanga ina wachezaji wazuri. Tukiangalia mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi cha Simba.
Timu kubwa haiko shirikisho.
Tukiangalia pesa tunazompa Mayele kuhusu hizi rasta zake ni sawa na mshahara wote wa chama. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Sikilizeni niwaambie kitu. Simba sio timu ndugu. Hata kandondo kapo mtaani wakikomana na mweka. Simba nyinyi ni bora wanaume wenye vifua, mimi mkabebe mizigo mpate pesa, nyinyi mkasajili wachezaji. Haona wachezaji, Enonga anacheza kwa mikono.
Ndio.
Aliwapa penalty ngapi? Nje na ndani.
Ndio.
Huyu usimweke tena, muache.
Umechanganyikiwa wewe. Unyango huyo.
Una wachezaji ndugu yangu.
Twende. Twende nakusaidia.
Sikiliza nikwambie. Simba kama Simba hakuna lolote. Leo mnafungwa na Ahmed Ally juzi kasema maisha yetu sisi waga ni robo. Hatuwezi kuvuka wana Yanga, wana Simba.
Okay. Basi tunakusaidia.
Leo ngoja kwamba Jumapili siku ya kuswali wa Kristo naenda kumpiga nje ndani na kuchukua kikombe cha klabu nani shirikishi na kileta hapa. Wewe hapa ndio mwisho wako ndugu yangu.
Kikubwa
Naongea kama Baba Rabiat.
okay.
Mimi ni Baba Rabiat, kama sio Baba Rabiat nabadilisha jina.
Uwezo ukabadilisha jina kwa sababu unanunua jezi za Yanga feki. Kwanza unahujumu klabu yako.
Feki. Feki.
Sisi tunaongea na washabiki ambao wana jezi original. Soma kwanza hapa bango kubwa Mama Samia mwenyewe anaelewa.
Sasa rafiki yangu.
Ukianzia kofia Mama Samia anaelewa. Ukija Visit Tanzania anajua Tanzania nani. Sasa wana Yanga wote hapo wamezoea vitu vya 3500.
Sasa subiri kwanza. Huyu anataka ongelee kuhusu jezi.
Kile ukiangalia wote wana 3500. Sasa tutabishana nini?
Ngoja.
Huyu hapa. Na njoo mdogo. Njoo basi.
Jezi ngoja subiri.
Umeona? Wana 3500. Sasa tutakesha sisi kubishana na washabiki wa Yanga ambao wanaijumu klabu yao. Kwa sababu huyu ni mwana Yanga, hana kadi ya wanachama.
Oya.
Subiri. Ngoja kwanza. Hana kadi ya wanachama, ni muhujumu uchumi wa Yanga Afrika. Sisi tunachoweza kumwambia leo ni Jumamosi ya tarehe 22.
22.
Sisi tunachoweza kumwalika, karibu mtani, umekuja kutusapoti.
Ndio. Ndio.
Najua wewe utakaa kule blue, atakaa
Karibu watani.
Ndio.
blue kule, hana uwezo wa kukaa VIP.
Ndio.
Hana uwezo.
Anakaa kule juu mwishoni.
Anaangalia mpira biliani.
Nachoweza kusema karibu uwanja wa Benjamin Mkapa. Njoo angalie burudani. Unajua Simba ndio timu pekee inayoweza kucheza na mabingwa.
Mimi
Kama hivi tunaenda kukutana na bingwa wa klabu bingwa Afrika.
Afrika.
Umeona, sio shirikisho hii. Yeye yuko shirikisho.
Wewe huyo mlinzi huyo achana naye.
Shirikisho ni Berkane.
Mlinzi.
yote si makombe ya kafu.
Umeona?
Mavi.
Sasa basi tunamwalika karibu.
Kombe la kafu wewe mlinzi bwana.
Na mimi ninachopenda kama huyu bwana, mechi za Simba anakuja mara nyingi sana.
Nyingi sana mwenyewe anapenda
Ni kama vile mimi ninavyoenda mechi za Yanga kuangalia. Umeona? Sasa huyu anaipenda Simba sana.
sana.
Kwa hiyo na wewe unaipenda Yanga kwenda kwenye mechi?
Mi Yanga sipendi.
Astaghfirullah.
Mi Yanga sipendi kwa sababu kwenye historia yangu mimi kwanza mpaka nakuja Dar es Salaam
Huyu anapenda mpira, hapendi Simba. Huyu anapenda mpira. Kuna mtu mpenda mpira.
hakuna shabiki wa Simba ambaye amewahi toka mkoani tu kwa ajili ya Simba. Ila mimi nitoka mkoani kwa ajili ya Simba. Ila mechi za Yanga huwa naenda kwa sababu gani?
Sasa rafiki yangu.
Kuna kipindi nilikuwa naenda kuangalia tu kwamba hivi Yanga anatushinda wapi? Kwa nini sisi tumfunge National Real? Tumfunge Uloya goli 7? Yanga ni nani?
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa naenda naiba mifumo, yani kumpa Robertinho. Ndio maana mechi ya juzi ulikuwa unaona kuna kipindi Diarra alikuwa amekaa langoni anajiuliza hivi niko uwanjani au vipi?
Hapo kwa najuta ni kipa upo hadi maana alikuwa hajulikani.
Baba na mwana, tukazie kwanza hapo hapo. Wanasema usimalize maneno. Ukumbuke watani zako walimaliza maneno kwenye game ulioisha. Wakasema nenda kumkanda, nenda nini. Wewe leo unaenda kusema unaenda kumkanda Wydad. Vipi ikitokea wamekukanda?
Ah, wewe.
Wydad hawezi kunifunga leo Shong.
Haitokei.
Brother, Wydad yuko wa pili kwenye ligi yao.
Casablanca nasemaje? Kauli mbiu ni moja, kauli mbiu ni moja. Tuwakumbushe kauli mbiu yetu.
Kauli mbiu yetu.
Nasemaje?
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 Tukifungwa na Wydad Casablanca uwanja huu hatukanyagi tena.
Unasema?
Mwisho ndio leo.
Nasemaje?
Semaje? Nasemaje?
Tukifungwa na Wydad Casablanca uwanja huu hatukanyagi tena.
Na mimi nasema, na mimi namjibu.
Hamuonekani.
Hatuonekani tena.
Hatuonekani kabisa.
Mkionekana mpewe adhabu gani labda?
Yaani tukionekana tupige mawe.
Watupige mawe. Watupige mawe. Watupige mawe.
Tukionekana tupige mawe.
Bana, angalieni hivi mweke aje.
Tunasemaje? Tunasemaje?
Semaje?
Uwanja huu Benjamin William MKAPA Stadium Lupaso, wanarunyas kama sisi Simba tukifungwa na Wydad uwanja huu hatukanyagi tena.
Na Wydad. Na tukikanyaga,
Tukikanyaga uwanja huu watupige mawe.
huyu anaitwa baba na mwana, mimi naitwa Kapumbu.
Ya.
Kapumbu.
Ya.